Chuo cha mafunzo cha ubaharia cha Kenya Maritime Academy kwa ushirikiano na mamlaka kuu ya usafiri wa baharini imeiomba serikali kuipiga jeki sekta hiyo katika kuimarisha mazingira ya huduma za mabaharia. Hayo yamejiri katika warsha ya kusherehekea siku ya kimataifa ya msafiri wa baharini iliyoandaliwa Mombasa. Hemed Abdalla na mengi zaidi.
Ni katika hafla iliyohudhuriwa na wakuu wa sekta pamoja na washikadau mbalimbali, akiwemo mkurugenzi mkuu wa chuo cha masuala ya bandari Francis Muraya. Huku taifa la Kenya likitegemea bahari kama kitega uchumi, sekta muhimu kama vile uvuvi, ufugaji wa samaki, usafiri wa baharini na huduma za usafirishaji mashehena, utamaduni na utalii zinahitaji mazingira safi na imara ili kuboresha uchumi unaozalishwa na bahari katika kutoa chakula na kuongeza ajira.
And the Academy has set a target of training 5,000 seafarers every year. And therefore building a capital base for this country through foreign remissions, because employment at sea pays very well. The Academy has also developed curricula on maritime pollution control through the interagency teams with the support of the GoBru project in the coast region, and therefore there will be more trainings in this area.
Aidha, vijana wamepaniwa kufunguliwa nafasi za kazi, huku mwanamke akitakiwa kuwa kipaumbele kwenye sekta hiyo kwa lengo la kuimarisha ushirika wa wanawake katika ubaharia, elimu na ulinzi wa baharini. Dhamira kuu ikiwa ni kukuza kiwango cha huduma za bahari kimataifa na kuleta usawa wa kijinsia katika sekta hii.
So as an association, we advocate for more women to be employed, to get opportunities to be trained in the maritime industry. WOMESA really is an association that advocates for this outside their normal jobs. So many of my members are already employed, but for the youth, they would wish that this is more advanced in employment and in opportunities.
Badili ya hawa seafarers walioko hapa, unaona ni kidogo sana. Sisi ambition plan yetu ni kuzunguka kuanzia Taita, Kwale, Mombasa, Kilifi, Lamu na Tana River kuhamasisha vijana waingie kwenye hiyo sekta ya maritime transport, na kuna matumaini kwa serikali itakubali tufanye hivyo kwa kuwasomesha. Bandari College nafikiri ni mahali pamoja ambako wanafunzi wanaweza kuja kusoma, lakini target yetu ni kila mwaka tutaka tutoe watu 20,000 na au kwa kila county watu 3,000 tatu.
Hemed Abdallah, NTV, kaunti ya Mombasa.